Wapendwa, karibu katika series zingine ambao tunataka kuangalia, ambao tunafanya Bible study ili tuone ukweli ambao katika chemichemi ya neno la Mungu, kwa sababu mara mingi there is an erroneous doctrine ambao Trinitarian wanatumia na ambao Mama White aliandika katika kitabu yake to justify their erroneous doctrine, ambao leo tunafaa tunaifanyia dissecting tuone kama ni ukweli, alikuwa anamaanisha nini alipoandika hiyo quote. Na karibu tunapoangalia hii, sina haja ya kuhukumu mtu, lakini ni kufanya nini? Ni kufanya study ili watu tuelewe ni nini. Unapoangalia kitabu ambao ametumia The Desire of Ages, kuna quote ambao hapa iko watu wanatumia leo, tunafaa kuona yenyewe ule roho ambaye aliongoza watu wakaandika Biblia, na yule yule huyo huyo roho ndiye aliongoza Mama White akaandika. Sasa according to the scripture, the way it is interpreted, then the spirit of prophecy should be used the same way to interpret itself. Leo tunataka tuione na tuelewe jinsi inafaa kuinterpretiwa. Quote ambayo watu wanatumia mostly ndio hii ambayo inapatikana katika Desire of Ages 671.2. Inasema hivi: sin can be resisted and overcome only through the mighty agency of the third person of the Godhead, who could come with no modified energy but in the fullness of the divine power. Sasa tunafaa kujiuliza, Mama White alikuwa anafikiria nini alipoandika the third person of Godhead? Ni nini ilimguza akawa anatumia the third person of Godhead? Ama inamaanisha nini? Kuuliza hayo maswali hatufai kuspeculate ama tuongeze maneno yetu, kwa sababu hata Biblia inatuona unaposoma Revelation 22 verse 18 inatuambia tusiongeze neno lolote wala tusiondoe. Tukiongeza kuna ile ambayo tutawekewa, there is a plague tutaongezewa. Sasa leo tusije tukaongeze neno lolote, tuulize mama mwenyewe alikuwa anamaanisha nini when he write this, the third person of the Godhead. Sasa anapotumia this phrase of the third person of Godhead alimaanisha nini? Kwa sababu hii quote yenyewe inatuonyesha, inatupea the hint ambao tunafaa kujua ni nani huyu person, kwa sababu imesema huyu mtu wa tatu ndiye ako na power, anatusaidia. He is the one who has the power for us to resist sin and overcome sin. Ni nani huyu sasa? Imetupea hint. Ni nani huyu? Leo tuulize, ni nani huyu basi ako na nguvu ya kutusaidia kushinda dhambi na kuovercome hizo dhambi? Sasa tunapoangalia katika quotes zake mwenyewe, yeye alipoandika alikuwa anamaanisha nini? Nifuatilie tunapoangalia ili tuweze kupata ukweli jinsi ulivyo pasipo kuongeza chumvi. Unapoangalia kuna swali tunafaa kujiuliza, who is this person, the third person of Godhead? Ni nani huyu? Tunafaa kuuliza na tuelewe. Leo tunafaa kuelewa ni nani huyu. Unapoangalia hii Desire of Ages, tuifanyie dissection, kwa sababu inasema sin could be resisted and overcome only through the mighty agency of the third person of the Godhead. Kuna mmoja peke yake ambaye anatupea nguvu za kushinda. Huyo mtu wa tatu ni nani? Haya, tuendelee. Kuna swali lingine tunafaa kujiuliza, who is this third person who can help us to overcome sin? Ni nani huyu ambaye ni mtu wa tatu anaweza kutusaidia kufanya nini? Kushinda dhambi. Tufuate, tuendelee. Hiyo unapoangalia hiyo 62, hiyo 672.2 kwenda chini inajibu, inasema hivi. Tuanze juu.
Sin could be resisted and overcome only through the mighty agency of the third person of Godhead, who could come with no modified energy, but in the fullness of divine power. Christ has given his spirit as a divine power. Ni nani amepeana hiyo roho wake? Kristo mwenyewe amepeana roho wake kuwa nguvu to overcome all hereditaries and cultivated tendency to evil and to impress his own character upon his church. Hapa tumeona imetuonyesha ni nani huyu mtu watatu, ni nani ambaye amepeana. Ni Kristo mwenyewe amepeana roho wake. Tunapofuatilia, unapoangalia quote ingine, kwa sababu huwezi chukua hiyo quote peke yake uanze kujustify jinsi Biblia, huwezi chukua verse moja ili ukaelezee doctrine fulani. Hapana, ni pale kidogo na kule kidogo ndio ikuwe jumla ya mambo yote. Sasa tunapoangalia hii quote ambayo alitumia akaandika the third person of Godhead, sasa tuangalie kidogo kule tu, jinsi tumeona kule Desire of Ages kidogo kuwa ni Kristo roho wake ndiye ametumika, amepeana ili kuwe nguvu ya kutusaidia kuweze kushinda all the hereditary and the tendency of sin. Sasa unapoangalia Youth Instructor June 29 verse 1893, inaya ya kusema there is no power in you apart from Christ, but it is your privilege to have Christ abiding in your heart by faith, and he can overcome sin in you when you cooperate with his effort. Hapa tumeona ni hakuna nguvu zingine kando kuliko Kristo mwenyewe ambaye akiingia katika roho zetu atatusaidia tuweze kushinda dhambi, na tukicooperate na hiyo nguvu yake ambaye ni Kristo mwenyewe, basi tutashinda dhambi. Hapa tumeona kwingine kidogo ambaye ni Youth Instructor, ni Mama White aliandika. Tunapoendelea kutafuta ukweli, unapoangalia The Desire of Ages 3 24 inaya ya kusema the only defense against evil is the indwelling of Christ. Yaani ile kinga peke yake ya kushinda maovu ni Kristo kuwa ndani yako, indwelling of Christ in the heart through faith in his righteousness. Unless we become vital connected with God, we can never resist an allowed effect of self-love, self-indulgence and temptation to sin. Quote yenyewe iko clear. Unapoangalia another quote ambao inatusaidia tuelewe zaidi ni nani huyu ambaye ni watatu. Kwa nini Mama White akaandika the third person? Review and Herald, February 10, 1891, inaya ya kusema Jesus alone has power to save from sin, to free from the power of evil, and to doubt him who has laid down his life for us is to grieve and insult the Father. Hapa tumeona kuna Yesu mwenyewe peke yake only, inamaanisha hakuna nguvu zingine kando na Yesu atatusaidia kushinda dhambi. Tunapokataa Yesu, basi ile kifo alikufa, tunafanya nani? Tuna grieve Mungu. Na tukiendelea the step to Christ, kuna haya Mama White aliandika, inasema hivi: Christ is the source of every right impulse. He is the only one that can implant in the heart enmity against sin. Every desire for the truth and the purity, every conviction of our own sinfulness is an evidence that His Spirit is moving upon our heart. The point, the spirit of prophecy is clear. Hakuna haja ya kuongezea kitu kingine. Tumeonyeshwa Kristo mwenyewe ndio source. Unapoangalia Ministry of Healing, nayo ina haya ya kusema verse 28, there is but one power that can break the hold of evil from the heart of men, and that is the power of God the Father in Jesus Christ. Only through the blood of the crucified one is there cleansing from sin. His grace alone can enable us to resist and subdue Tendency of our fallen nature. Wapendwa, unapofuatilia umeona jinsi tumetembea katika quotes kule kidogo na huku kidogo, tumeona jinsi ni nani ambaye ni watatu ambaye Ellen G. White aliandika the sin can be resisted and overcome only through who nani, tumeonyeshwa kupitia Kristo. Na unapoangalia watu wengi hawaelewi the two natures of Christ. Nilifundisha katika video, ukiangalia katika channel yetu ambayo ni The Trumpeterz, ukiangalia kule uangalie the two natures of Christ utaelewa. Lakini leo nataka nionyeshe zaidi kwingine the two natures of Christ ndio tuelewe, kwa sababu wengi hawaelewi the two natures of Christ. Ukielewa basi utajua who is the third person of the Godhead. Wakati Ellen G. White alitumia alikuwa anamaanisha ni nani? Sasa tufuatilie tuone. Unapoangalia katika Wafilipi 2:5 5 to 6, hii hapa inaonyesha wazi, Biblia inaonyesha wazi jinsi Yesu alikuwa. Tusome, inasema hivi: let this mind be in you which was also in Christ Jesus, who being in the form of God, though it not robbery to be equal with the Father. Unaona, alikuwa na fomu ya Mungu kabla akuje duniani. Yesu alikuwa na fomu ya Mungu. The fomu ya Mungu ni gani? Unapoangalia katika ukiangalia for verse 7 na 8 inasema hivi: but made himself of no reputation and took upon him the form of the servant and was made in the likeness of a man. Alipotoka mbinguni akaja duniani aka inherit ama akafanya incarnation, akawa na fomu ya mwanadamu. Na verse 8, and being found in fashion as a man, he humbled himself and became obedient unto death, even the death of the cross. Sasa unapoangalia katika Early Writing, I mean Letters and Manuscripts, volume 14, 1899, ina ya kusema juu kulingana na two characters za Mungu, two natures za Mungu, amini za Yesu. Inasema hivi: Christ had two natures, the natures of a man and the nature of God. In him, divine and humanity were combined. Upon his mediatorial work hanged the hope of the perishing world. No one but Christ has ever succeeded in living a perfect life. In living a pure, spotless character, he exhibited the perfect humanity combined with deity. And by perceiving each nature distinct, he has given to the world a representation of character of God and the character of perfect man. He saw us what God is and what man may become godly like in character. Unapoangalia manuscript there is volume 16 page 182 inasema haya, sikiza vizuri. His infinite nature was pure and spotless. Divine nature that led him to say to Philip, "He that had seen me had seen the Father," also was not humanized, neither was humanity deified by the blending of the union of the two nature. Each retained its essential character and properties. Wapendwa, unapoangalia hapa tumeonyeshwa the two natures za Kristo. Unapoangalia wakati Ellen G. White alipoandika one of the devotion, Our Father's Care, page 303, inasema hivi: the one here referred to as the Word is the Son of God, who was the commander in the heavenly courts and who came to this world to open heavenly things to foreign human beings. He is the way, the truth, and the life. He is the Word that was with God before the world was. Including his divine divinity with humanity, he became possessed of two natures, the divine and the human, and becomes of this, he was full able to accomplish for the human race the completed redemption and their restoration of the privilege of high life. Hapa tumeonyeshwa jinsi Yesu anapokuwa na his divine ambayo inatuonyesha wazi. Ukitaka kujua zaidi, enda uangalie the two natures. Nimefundisha huko vizuri sana. Na unapoangalia leo, wakati tunaendelea kuangalia who is this third person, Ellen G. White alipokuwa anaandika alimaanisha nani? Unapoangalia Review and Herald, July 5, 1887, ina haya ya kusema, the apostle could call our attention from ourselves to the altar of our Savior. He presented before us his two natures, divine and human. Here is the description of the divine, who being in the form of God, thought it not robbery to be equal with God. He was the brightness of his glory and the express image of his person. Hapa tumeonyeshwa wazi wakati Boso at apostle alikuwa anaandika, ameonyesha wazi the divine and the nature, the human nature of Jesus Christ. Watu wengi hatuelewi the nature, the two natures of Christ. Tukielewa the two natures of Christ, the third person of the Godhead, wakati Ellen G. White alipoandika alikuwa anamaanisha nani? Tukielewa basi hatutachukua ile the erroneous theory ama the erroneous doctrine ambayo imesema kuna Mungu Roho, hiyo tutaiweka kando. Sasa leo tunafaa kuiweka kando tuelewe. Unapoendelea hiyo Review and Herald inasema hivi: now of the human he was made in the likeness of man, and being found in fashion as a man, he humbled himself and became obedient unto death. He voluntarily assumed human nature. He was God while upon the earth, but he divested himself of the form of God, and in its stead took the form and the fashion of man. He laid aside his glory and his majesty. He was God, but the glorifies of the form of God he for a while relinquished. Unaona? Unapoangalia The Signs of the Time, May 10, 1889, inatueleza wazi the two natures of Christ. But although Christ's divine glory was for a time failed and eclipsed by his assuming humanity, yet he did not cease to be God. When he became man, a human did not take the place of the divine, nor the divine of the human. This is the mystery of godliness. The two expressions, human and the divine, were in Christ, closely and inseparably one, and yet they had a distinct individuality. Though Christ humbled himself to become a man, the Godhead was still his own. Tuangalie kwingine, The Desire of Ages 507 inasema hivi: looking upon him in his humiliation, he as he walked a man among men, they had not understood the mystery of his incarnation, the dual character of his nature. Hata saizi kanisa haijaelewa, hata watu hawajaelewa the dual character of Christ, the incarnation. Yesu alipokuja watu wanafikiria hiyo ndo mwili alikuwa nayo mbinguni. Hapana. Sasa tunafaa kuelewa hapa kuna mtu mmoja, a one person who has got two natures, ambaye ni Yesu. Yesu akiwa mmoja, ni mtu mmoja, ako na two natures, kuna humanity na kuna divine. Sasa ukielewa Yesu ako na nature mbili, kuna moja ya wanadamu na kuna moja ya uungu, hiyo utaweza elewa. Lakini sasa watu wengi wanaposikia the third person ni Yesu ambayo ako katika the divine. Ndio maana Ellen G. White alipoandika the third person of Godhead, Yesu akiwa mwanadamu ako na wanadamu na ako na uungu. Watu waelewe hii kitu hapa, lazima uelewe vizuri. There is one person with two nature, one in humanity and another in the divine. The divine hiyo ndio Yesu anarifaa akisema kuna comforter. Ellen G. White naye anaandika the third person of Godhead. Sasa wacha tufanye summary. The Godhead persons, kuna Mungu Baba ambaye ni number one, kuna Yesu ambaye ni mmoja katika humanity, kwa sababu hata quotes tutaenda kwenda mbele tutaiona jinsi inaelezea hii summary. Yesu akiwa wanadamu ako number 2. Wakati alipokuja kwa dunia alichukua wanadamu na akawa perfect a human person, akachukua the form of a man. Hiyo ndio number 2. Yesu bado huyo huyo wakati alipokuwa mbinguni alichukua the form of his father, spiritual form, ndio number 3. Wakati anasema anapoenda mbinguni atatuma, hata Biblia inasema Mungu anatuma mwanawe, roho wa mwanawe ambao unalia kwetu hapa. Sasa tunapoangalia hii summary vizuri, one person with two nature, ambaye ni Kristo mwenyewe, si mtu mwingine watatu, ni Kristo. Wacha tuone Review and Herald inasema nini. January 24, 1893. The same Jesus that walked with his disciples, that taught them upon the heart, they toiled and suffered in his human nature, is with us in his divine power. Hapa imeonyesha wazi Yesu alipotembea na wanadamu, ule wanadamu wake ulisuffer, yani ulipata mateso, lakini ako pamoja nasi kupitia his nature ambayo alikuwa nayo mbinguni, ile ya the divine, bado ako nasi. Sasa watu waelewe kuwa Yesu anapokuwa hapa duniani, wakati alipokuwa na wanafunzi, ule mwili wake wa wanadamu kuna kazi haungeweza fanya zaidi wakati kuliko wakati hizi divine inapokuwa hapa inaweza fanya. Haya, tuone katika quote. Hayo sio maneno yangu. Letters and Manuscript Volume 21, 1906 nasema hivi: there is nothing else can save us. Christ come in his divine nature. Yaani hakuna kitu ingine itaweza tuokoa. Kristo anakuja na uungu wake, divine nature. And here is every soul will be enlightened according to what you study, according to what you give the mind to feed upon. Haya, unapoona Youth Instructor, July 29, 1897. With his long human arm, the Son of God encircled the whole human family, while with his divine arm he grasped the throne of the infinite. He revealed his special grace and opened to our view the wonders of heaven things. He imparted his own divine spirit to humanity, thus exalted humanity in the scale of moral worthy with God. Imeweka wazi yale maelezo nilikuwa nimeeleza kule nyuma. Sasa unapoendelea kuangalia Desire of Ages 166 inasema hivi: while Jesus minister in the sanctuary above, he is still with his spirit, the messenger of the church on the earth. Hapa tumeona wazi wakati ako mbinguni, ule mwili wake ako mbinguni, the human nature ako mbinguni, saizi ako mbinguni, anafanya kazi mbinguni kule kwa sanctuary, kwa hekalu, na ile divine yake ile the divine nature, the spirit form, ako nasi hapa duniani, anafanya kazi nasi hapa duniani. He is withdrawn from the eyes of sense, but his parting promise is fulfilled. Lo, I'm with you always, even unto the end of the world. While he delegated his power to inferior ministers, His energizing presence is still with his church. Quote iko clear, hakuna haja ya kuongezea ama kuondoa. Unapoangalia The Review and the Herald, April 5, 1905, 1906 inasema hivi: "It is the spirit that quickened, the flesh profited nothing. The word that I spoke unto you, they are spirit and they are life." Christ is not here referring to his doctrine, but to his person, the divine of his character. Hapa Yesu anaongea kuhusu ule udivine wake, uungu wake ambao alikuwa nao. Haya wapendwa, tunapo karibu kumaliza, unapoangalia Manuscript Release volume 14 page 23 inasema kulingana na divine yake, the two natures, inasema hivi: Combined with humanity, Christ could not be in every place personally. Therefore it was although for altogether for their advantage that should leave them, go to his Father and send the Holy Spirit to be his successor on the earth. The Holy Spirit is himself divested of the personality of humanity and independent thereof. He could present himself as present in all places by his Holy Spirit as the omnipresent. Hapa tumeona imeweka clear yale ambayo tumekuwa tumejifundisha kutoka nyuma. So hii ni nuru ambayo inatufungua macho wazi, inaonyesha ile uongo ambao shetani amewekea makanisa mara mingi. Sasa unapoangalia Galatians ambao niliquote pale mbele, Galatians 4 verse 6 inasema hivi: "And because you are sons, God had sent forth the Spirit of his Son unto your heart, crying, Abba, Father." Unaona, Mungu ametuma roho wa mwanawe ambao tumeona Yesu ako mmoja hapa duniani, hakuna duniani na mbinguni hakuna mtu yeyote ako na two natures. Ni Yesu peke yake ako na two natures. Ni mmoja ako na two natures. Kuna humanity nature na kuna the divine nature. Tukielewa the divine nature, wapendwa, hatuwezi chukua the erroneous doctrine ambayo inasema kuna Mungu roho. Hapana, ni Yesu mwenyewe ambaye ni udivine wake ndio anasema the third person of Godhead. Kutoka na Ellen G. White tumeona hizo quote zote ambazo ameprove, ameonyesha ni nani alipoandika who is the third person who will help us to resist sin is Christ himself in his divine nature. Napomaliza, unapoangalia 2 Corinthians 3 verse 17 ina haya ya kusema, "Now the Lord is that Spirit, and where the Spirit of the Lord is, there is liberty." Wapendwa, unapoangalia Ellen G. White alipokuwa anaandika hayo mafundisho ama hiyo quote, hakuwa anamaanisha mtu mwingine kando kuliko Kristo. Alikuwa anamaanisha Kristo ndiye watatu, is divine ndio ya tatu, divine nature ambayo ni spirit form. Wapendwa, tukuwe ni watu wa kusoma na sio watu wa kufuatilia kitu tu eti amini kwa amini tu, amini kwa imani. Hapana, tukuwe ni watu wa kusoma vitabu na roho ya unabii ndio inatuweka wazi. Unapoangalia General Conference Bulletin April 23, 1901 inasema hivi: "Get ready is the word sounded in my ears. Get ready, get ready. He that is to come will come and will not tarry. Tell my people that unless they improve the sacred opportunities given them, unless they do the work I have given them, Satan will come upon them with the startling threat of thief to deceive and ruin them." Hiyo kitu shetani amekuja already, ameruin watu wengi, mamillions wanaingia Sabato, wanasema kuna Mungu mmoja, lakini huyo Mungu ako mara tatu. Sasa kulingana na Ellen G. White hakuna mahali ameweka Mungu watatu ambaye ni roho. Hapana, yeye mwenyewe ametuonyesha wazi ni nani alikuwa anamaanisha watatu, the third person of God ambaye anatusaidia to resist sin na to overcome.
Ni Kristo mwenyewe. Hakuna mtu mwingine kando na Kristo ataweza tusaidia ku overcome sin. Sasa napokaribia kumaliza, wapendwa, tukue ni watu wa kuangalia neno, tuangalie na tusome kabisa, tusije tukafuata maneno yanayofuatilia. Anaendelea akisema hivi, hiyo channel bulletin anamaanisha hivi: God wants us to be wide awake that when he shall come, he shall be ready to say, Lo, this is our God. We have waited for him and he will save us. He is coming to us by his Holy Spirit today. Yaani ni Yesu ambaye tunaongojea atakuja, na anakuja saizi kupitia Roho wake ambaye ni Holy Spirit wake. Sasa watu wanasema ni mtu mwingine. Hapa inasema he is coming to us by his Holy Spirit today. Yesu anakuja. Let us recognize him now. Wacha tumkubali saizi. Then we shall recognize him when he comes in the cloud of heaven. Ni nani atakuja? Ni Mungu Roho atakuja katika mawingu? Hakuna mtu, ni Yesu atakuja mara ya pili, na tunaambiwa anakuja saizi kupitia Roho wake Mtakatifu, by his Holy Spirit today. Na wacha tumkubali, recognize him now, and when then we shall recognize him when he comes in the cloud of heaven with power and great glory. God calls upon you to get ready to meet him in peace. Wakati umejua huu kweli, nimekuonyesha huu kweli, tumejifundisha huu kweli pamoja na wewe. Ukikataa kuwa ni Yesu ambaye ni wakati anasema kuwa nitawatumia msaidizi, anasema yeye mwenyewe atatuma msaidizi. Ni msaidizi gani? Katika hizi divine nature yake ambao ni spirit form yake alipokuwa nayo mbinguni. Wapendwa, ningependa mfuatilie na tuelewe, kwa sababu Biblia imeweka wazi na roho ya unabii imeweka wazi. Tukuje tukachukua maneno ya watu eti amini tu. Imani huja kwa kusikia na kusikia maneno ya neno la Mungu, sio maneno tu ya wanadamu. Mungu awabariki na msubscribe na muendelea kufuatilia channel yetu The Trumpeterz, tunapopiga kelele sauti kabisa. Napoweka video ingine ukuwe wa kwanza kuona na ufuatilie. Wacha Mungu awabariki. Asante.